Karibu tena ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu cha Neno la Mungu pamoja na Maarifa. Mimi ni ndugu yako, mtumishi wako, mtumwa wa Bwana na mtumwa wako, Lawrence Mapunda, na napenda kukuletea maudhui ya kitabu hiki, Siri ya Maisha Marefu, The Secret of Long Life. If you like to live long life in this world, you ought to follow these instructions. Kama ungependa kuishi sana duniani, kwa sababu Mungu ametuumba tuishi sana duniani, tuishi sana duniani, ila pia maamuzi ni ya kwako. Kama unataka kuishi muda mfupi duniani, uamuzi ni wa kwako. Hiki kitabu ni kizuri sana. Nimemtumia huyu tai, maana wako tai 423 waliofanyiwa utafiti, na hao tai wamegawanywa katika masehemu tatu. Kuna tunaita golden eagle, tai dhahabu, kuna fish eagle, kuna wale wanaowinda samaki, na kuna tunasema bird eagle, wale ambao wanakula mizoga. Na hiki kitabu, huyu tai anaishi muda mrefu kuliko hata mwanadamu. Anatumia kanuni 12 za wana wa Israeli, na hizo ninapenda kukuletea kwamba huyu tai mmoja ya kanuni yake ni kwamba hali ovyo ovyo. Ukitaka kuishi muda mrefu dunia hii, usile ovyo ovyo. Kiimani, sio vitabu vyote vimeumbwa kwa ajili yako, sio dini zote zilizoko duniani zimewekwa ili wewe uzionje. Kwa hiyo huyu tai anatumia kanuni 12. Moja ni hiyo ya kutokula ovyo ovyo. Ukila ovyo ovyo kindoa utakufa mapema. Ukila ovyo ovyo kiimani utakufa mapema. Ukila ovyo ovyo kimwili utakufa mapema. Huyu tuko so selective, anakula kitu alichowinda mwenyewe. Kanuni ya pili, huyu tai huwa anajiamini. Huwa anajiamini. Jiamini katika mambo unayofanya. Na kanuni nyingine, huyu anafundishaga watoto. Fundisha watoto mapema. Huyu akizaa kilema anaua, sisi hatupaswi kuua, maana anajua mtoto huyu atanipa stress. Fundisha watoto mapema jinsi ya kuweza kukabiliana na dunia hii. Huyu kanuni yake nyingine, huyu tai anaoa mara moja. Ukitaka kuishi muda mrefu kama tai, huyu anafunga. Nisikumalizie uondo, ndugu yangu mpendwa, tafuta hiki kitabu kizuri sana na kimeuzwa sana hapa nchini na nje ya nchi. Ni mnyama mmoja mzuri sana. Hitler alimtumia tai kama huyu, Marekani inamtumia tai kama huyu, Israeli inamtumia tai kama huyu. Moja ya kanuni yake pia katika hizo 12, ana misimamo. Uwe na msimamo, usifanye vitu vyote vingi. No, ukuumbwa ufanye yote, ukuumbwa ufanye yote. Wataalamu wanasema kwamba ukiconcentrate kwenye mambo mawili, miradi miwili, utaachieve kwa asilimia 75. Ukifanya mengi utafanya kwa asilimia 25 tu. Kwa hiyo uwe na msimamo, sio leo nabii, unataka uwe mchungaji, unataka uwe mtume, unataka uwe sijui na majina mengi. Uwe na msimamo. Hukuumbwa ufanye yote. Ni katika kitabu hiki kizuri sana, kitafute na Mungu atakubariki sana. Karibu na asante, tufuatilie katika YouTube na Facebook na kadhalika. Mungu atakubariki na hutajuta kusoma hiki kitabu. Pia moja ya kanuni yake, anapumzika. Hii dunia utaiacha na unayoyatafuta utayaacha. Uwe na muda wa kupumzika na familia yako na mke wako. Unayoyatabikia ya faidi ukiwa hai. Mungu akubariki. Ni mimi mtumishi wako Reverend Lawrence Mapunda. Asante.